Patrick Muyaya ambaye ametumwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwa Ntombolo Beto Mwamai wa Mali ya mfumo wa Ditunga. Huyu mtu ambaye amembananisha sana Kagame njia zote mpaka mwisho Kagame akaenda kusarenda. Akasema mimi napandisha mikono juu na kubali yote yafanyike, nitaanza kuwarudisha wanajeshi. Sasa hii Mkibembe wanasema tongweni ngweni. Hii tongweni ngweni ambayo mnazisikiliza sikiliza, yani mnasikiliza sikiliza mafununu fununu katika Kiswahili kwamba wanaenda na sehemu fulani, wanaenda na sehemu fulani. Hiyo ni aibu tu, wataenda wote. Wanyarwanda wataenda wote, wote wataenda wote, na nimewaambia wamepewa siku 45. Hizi siku 45 wao ndo wameomba, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na serikali ya Burundi wakastopisha kuleta wakimbizi mpaka hizi siku 45 ziene. Lazima muwe mnatusikiliza sisi tunavyowaelekeza na kuwaambia. Tunaambiwa na sisi tunawaambia. Kwa sababu BBC na wadanganya, msiwe mnasikiliza BBC, France 24, hivyo sio vimaredio. Sikiliza watu wa communicateur wako. Hawawezi kupanda kwenye media bila kuambiwa. Kongo na Burundi tuliwaambia kwamba wamestopisha, wamesimamisha mchakato wa kuja kupeleka wakimbizi kutoka nchi ya Burundi kuingiza Kongo kwa sababu ya kusubiri michakato ya amani. Na michakato hiyo ya amani ina masiku 44 na 5, kumradhi, masiku 45, 45 jours ndo wameambiwa waangalie. Kama hawajatekeleza amani ya kurudi watapigwa kwenye hizo siku 45. Huo ndio uoga aliyousikia na aibu Kagame kwamba jeshi lake yeye anajitapa lipo Mozambiki, liko sijui wapi, kwa sababu ya kupandishwa tu na opinion international, lakini hawana nguvu. Jeshi la Rwanda halina nguvu. Tumeliona jinsi waibu walivyofika na pamoja na wazalendo waza waza wana bana mboka waliwabananisha bila kusonga mbele, bila kukamata kijiji. Tukawaambia hivi, mlifika kwenye udongo wa Ubembe Conference, Ubembe pale Makobola, mkatambuka kilalo cha Makobola, mmefanya laana, sio dhambi tena. Hiyo imekuwa zaidi ya dhambi. Lazima mupigwe na musambaratike na musionekane na nia zenu kuomboroka, ndio kuomboloa, ziomboroke. Na leo tuko wapi? Walifanya vibaya sana, wangebaki basi pale hata pale Kamanyola wasisogee. Waliosikia tamaa wakasifiwa vila tombe kwamba na Fizi itakuwa tombe. Fizi muimbe wimbo wa Fizi tombe, maeneo ambao kunazaliwa Mungu na analala pale, Mungu mzima. Mna akili hamna akili? Sasa tunajiuliza watu kama Asambo Hussein ndo tunataka waje kwenye media. Asambo Hussein aseme sasa, unaona sisi tunakuja tarehe 1 mwezi wa kwanza, ya mwezi wa kwanza tutakula bonane baraka. Tofauti na hiyo, hivi Wanyarwanda wanaenda, yeye Asambo Hussein atakaa wapi? Hilo swali. Hana nyumba sehemu hata moja, hana nyumba Uvira, hana nyumba Bukavu, hana nyumba Goma, hana nyumba Bunagana, hana nyumba Rwanda. Sasa atakaa wapi? Mtoto kama analelewa vibaya na wazazi, anafundishwa na dunia. Asambo Hussein anafundishwa na dunia, na sio yeye tu, na watu wengine ambao walienda, na sio wao tu. Serikali lazima, tumewaambia tuna list, tuna vikaratasi, tunaomba watu wote ambao wanajua kwamba walikuwa na collab, alikuwa na collab na M23 FC, tunamjua, ajifiche, ajue kwamba VDP Wazalendo ni raia, na wewe uliyekuwa unajiunga na M23 ni raia, tunakujua na tuna sekre zako zote. Kumbe wewe cha kukuponya tu ni kukimbia uende na Wanyarwanda. Na wale Wanyarwanda wote ambao hawatajisalimisha na kushuka kutaka kuishi kama raia wengine, nchi kubwa kama ya Kongo ina watu wengi, watu wenye makabila, kila mtu lugha yake anaongea. Hatuwezi kumilikiwa na kabila ndogo ya Wanyarwanda ambao ni wachache, wanaenda kuita watu kutoka mainchi 7 ili wao waonekane kuwa watu wengi. Waliitwa Wanyavyura, wakaita Wanyamurenge, wakaita Wanyamasisi. Sasa wewe ni munya munya munya. Reelema kwako ni wapi? Reelema kwako wewe kwako sasa ni wapi? Na wewe ni mshinani. Sisi tunajua kuko makabila mengi sana, Watembo wako, Baada ya Watembo kuko sijui Wahemba, kuko Watetela, kuko Wangala, kuko Waluba, kuko Wakasai, kuko nataja hizo za huko, usiseme kwamba nataja hizo za huku kwetu. Nataja kwanza hizo za huko. Wasonge wapo. Sasa wewe mbona hawa waiti wanya fulani? Mpaka wewe uitwe Wanyavyura, Wanyamurenge, Wanyamasisi. Kwa nini unaitwa Munya? Ni kwa sababu wewe hauna udongo, na una udongo wewe ukubali kuishi kama Mkongomani. Hapana Mkongomani d'origine. Hiyo tu, hiyo kuwa d'origine, originaire yako iko fasi gani? Mpaka ninyang'anye. Unyang'anye nani ambaye wewe unauweza na atakukubalia umnyang'anye huyo mtu ni nani? Sasa retour ndo match. Mlitupiga sana kuanzia mwaka wa 1996 ti leo. Tunapigwa, tunakubali magoli tu. Tushapigwa sana kama goli 7 hivi au 15. Lakini sasa returu ikija kwenu itakuwa vilio na kusaga meno. Maana hii kabila ya Wanyarwanda waishio Kongo, hapa Kongo hawataonekana kama wasivyoonekana katika sekta ya Nganja. Nganja hawawezi kwenda na hawaonekanaji. Sasa hiyo ni Nganja ndo mwanzo. Watakuja hivyo Mtambala wasionekane, watakuja hivyo Kaboke au Tanganyika wasionekane, na wataenda hivyo hivyo Uvira wasionekane, mpaka gisi watavuka Kamanyola. Tunaambia hatutaki fujo na nyie, mnajua mlikujaga na murudi. Kwa hiyo tunaomba watu wawe wavumilivu kwa sababu ya usalama. Unakujaga taratibu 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 taratibu, na hisi kwamba utafika tu, usalama lazima utafika tu, na watu wataenjoy maisha na watu watakuwa pamoja. Na Wanyarwanda waliotusumbua miaka nenda miaka rudi kwa sababu ya kuomba udongo kwa nguvu, kwa sababu ya kuomba uraia kwa nguvu, hiyo haitakubalika. Wanyarwanda tu wenyewe kule kuko genocide Rwanda, sasa hivi inaitwa genocide TC, wakati waliuana Watusi na Wahutu, lakini leo inakuwa juu ya uongo wa Wanyarwanda, wanasema wao tu Watusi ndo walikufaga. Sasa ndo wanapenda huku nako waanze, hawana lingine tofauti na discours de haine. Sasa tutakosa kukubagua vipi? Na wewe ni mgeni. Sasa wewe kama ni mgeni tutakosa kubagua vipi? Nyinyi wenyewe kule mnapigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Huku Kongo tuko makabila zaidi ya 400 na ngapi? Sasa mbona tupiganaki? Mshasikia siku moja Mkongo anakuja kupigana na Mdande? Au ushasikia siku moja Mvira anapigana na Mubembe? Au ushasikia siku moja? Hauwezi kuvisikia. Hivyo mlikuwa mnapenda sisi mtuvalishe, sisi tuko macho. Hatuwezi pigana, mtakoma. Mlituinfiltre, mnatia batu mubabembe, mnatia batu mubafulero, baanze pigana nini? Hakuna kienye kitaendelea. Sisi tuko batu na akili ya mingi kubapita. Na tuko na nguvu. Hatuyaonaga seremara Mnyarwanda, hamunaga nguvu ya kunyanyua vitu. Au debarder, mtu ananyanyua mizigo, Mnyarwanda hayupo. Washenzi. Kwa hiyo ndio hivyo, asubuhi njema na mchana mwema.
Tuli mungwa manga na twamona bilumwa bya nyatata zeri mwa yayaya mbikumbu byose bimubula batuli bukamanga lusuku lwa posho na lwa yenga ole bundu icha molo chopemwa nacho chopemwa monge monge mwatembo achungwe akomba chichwene batu babolo tabayuma bala tabayenge bile byangine tukini bo bala andiyo bien que tole zone opérationnelle lakini tatule en ligne de front, tole zone opérationnelle lakini tatule en ligne de front na conseil de sécurité himangweta ya bolwa bibyo na emu département membre ya conseil de sécurité himango analyse bimu bito mulole bina impacté na mulole bya impacté bibu bito o population ya chicho eneo chimwayo mulole impact négatif yake mulole bibi affecté lusuku lwa ntoba iluchwengwa umandalo batu yombola mbate ilusuku lwa ntoba ibichwengwa unoto masilia bien que tushile mvile lakini ochwengwa lusuku lwa posho yombola mbate oshilebwe yenga mzima na machana wo village wachele wa lusuku lwa posho achi usufrire yani tole mutaki tenda libo mulole bya affecté ilipemwa la chuchu bunduki mmebi eneo mbaka batu babolota bayo mandalo Mwalola sur le plan sanitaire ya batu bale mebesengele mulole matanta psychique chabo hosa muchuma atasani machana wa chichoneo nlwachi wa tansio ali muchungwa vita byatwa atasani ina lila atali na tazari oshito a inosi. Ila pendekezo lenu tuli na ligne de front, tuli na Kabunambo, tuli na Kiliba, tuli na mbuka chamanga tuwao asamba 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 Sange na Uvira ne bale boshi tu ana inibeka manga mushete mabundu kimam olo china wachiope mwao na ola utobolobolo nibo balishuka tena tulibona balishuka lolete milombi ole obamu uchwa ole baba ngotenda kumbe bano batu tababiki yope mino bala bala omulwano bala omulwano na tamwe etu tamwe ebyo ata o obye magari mpaka bibuke Uvira pia peminwa o oshida ile ule e ebyo point zero ole sécurité yangeni biyope mwa olya bimangolo loshibwa milombi ole bamango manya bano batu tababeke balwete baleo abicho peminwa bala e o sama kije ya tabina pimo ona becho ungwa bala angabe ni ole commandement rejo tabili sawa tabili sawa mulole bi affecte le lui pe mola chundu ini esangwe membre au conseil de sécurité tabina bele bibyo tabina bele bibyo bala imo pimo mpaka biyo nani de frochile ochile mili chile sécurisé angabya chule eske bya longwa bala ngabona tena ni bya kwa ole bya kwa ole eske bya longwa bala nde bya chule bya ewa nali bya chule bya ewa longi bya kwa byo pimo ole opina obilingi pimo bama ngoma nyamuleo akwale ile iao yatwa misawele mubula pemi ole obalo wa mungoteni baba mpaka baleo bene bene na lumu lusuku tote chwana milombelo leshibu ole obale ole eshebi ni bwana ibokoboko bakyurunde bange ete nilombi wape mwao ete mwape mine byata ibokoboko tuli na fashi manga china yopi mwa bibike fashi chile manga bokole manga tuki nibo katuta yubula le maire de la ville wa binu ele wanja ele mwande icha tabia tana sayolonda lakini angeno message na mulela ena ba yangene na tuki bitu binalonga mabengeni manga tatwasobe anya ile pendekezo tushirumazanga lusuku lwa asatu bila yambo magari atolo ana chilo atano ngabi anyema na lwanto bina yopimwa nchicho eneo. Asante manga nacho.